Ni Joyce Petro Ogiki, ni mzaliwa wa hapa Kolandoto. Naomba jamani, na sisi maji tupate mabomba ili tusipate tena usumbufu wa kuhangaika kuchota maji. Maana kwa mfano kama wengine utakuta bibi wazee hatuna hata vijana wa kuweza kutusaidia maji kujitwikisha kichwani, imekuwa ni shida. Ndugu Mheshimiwa Mbunge Katambi, ninaileta kwako. Nguzo sawa za umeme zimeshamwagwa pale, zinaingia pale shule ya msingi Mama Gungu hapo, zikielekea pale na sekondari shuleni. Lakini mle ndani sasa shida, tunahitaji na sisi umeme uweze kutufikia ili na sisi tupate raha ya umeme, tuwe wakina mama ambao tunaonekana na sisi tumependeza, hata vijana wetu watapenda kufika kwao. Maana unapokuta kwenu pazuri panang'aa na umeme upo, na mtoto atapenda kwao. Jamani, napenda kuileta hiyo hoja kwako Mheshimiwa Mbunge. Asanteni.
Yangu naitwa Joseph Mirinde Mikomangwa, ninaishi kwenye kitongoji cha Kisesa ambacho hakina maji kabisa wala umeme, hicho kitongoji hicho. Basi kero yangu nadhani waliotangulia wameisema, lakini sasa nitaongezea kwamba kwenye maji pale, maji haya tunayapata moja kwa moja kutoka Ibadakuli mpaka hapa. Yakifika hapa hakuna tenki ambalo yanaweza kuhifadhiwa na baada ya muda tuwe tunatumia. Kwa hiyo hilo nao ni kero kubwa sana. Yakifungwa tu au leakage yote ikitokea, basi hakuna maji kwa Kolandoto hata wiki nzima. Na hata hizo siku yanayotoka yanatoka kwa masaa machache sana, tena kuanzia saa 6 za usiku, saa 12 yanafungwa kwa baadhi ya kipindi, sio japo sio kipindi chote. Sasa tunapata shida sana kipindi hicho.
Zinaweza zikakaa hizi nguzo mpaka mwakani. Uongo kweli? Sasa kwa kuwa umekuja mzee leo, uondoke kwamba ujue kwamba kule kuna shida ya nini? Ya umeme na maji na barabara ya Kolandoto.
Ni kweli tunakiri kuna nguzo ambazo zimemwagwa maeneo mbalimbali, na hiyo ni hatua mojawapo katika uletaji wa umeme katika vijiji na vitongoji vyetu. Kwa hili hapa nilichukue, tutawasiliana na mkandarasi baada ya kikao hichi, tutawasiliana na mkandarasi na taratibu zitaendelea.
Haya, mimi naitwa Angel Mwaipopo, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini nasimamia masuala ya huduma kwa mteja. Tumefanikiwa kulipa fidia kwenye shamba la Dosa pale juu barabarani kushoto hivi kwa Dosa, sijui mnafahamu wote pale.
Kwenye ujenzi wa tenki,
Pale litajengwa tenki, lakini pia tutazungusha mtandao wa maji kote huku, na yanapita maji, kuna mabomba yanapita huku, mengine yanapita huko, kwa kuna mtandao mkubwa sana unakuja. Kwa hiyo kero ya mtandao wa maji itaisha hapo, lakini pia kero ya maji katika katika nayo itaishia hapo, kwa sababu tanki tutakuwa nao sisi, sisi ndio tutakuwa tunasambaza maji kwenda mjini.
Barabara ya Kolandoto Zaire tumeongeza makaravati. Barabara ya Kolandoto Magwata pia tumeifanyia matengenezo ya kuichonga katika kiwango cha tumeichonga tu kwa greda kwa maeneo korofi. Haya ni maeneo baadhi ambayo yalikuwa tumeshafanyia utekelezaji kwa kipindi hicho. Naomba nielekee kwenye kero ambazo zimeainishwa hapa. Tukianza na kero ya kwanza, kuna ilitajwa na mheshimiwa diwani ambayo ilikuwa inaongelea barabara ya Kolandoto Kisesa. Ndio kama nilivyokuwa nimeshatangulia awali, ile barabara tunaitambua na ina kero, na hata mheshimiwa mbunge hapa anaitambua vizuri na alikuwa ameshawadokezea hapa na mikakati yake ambayo ipo. Unaona ina mipango mizuri na mipango mikubwa zaidi, nafikiri mnaweza baadaye akaelezea zaidi kwa mipango yake ambayo amesha iweka kwenye mikakati ya sasa kuiboresha na kuipandisha katika hadhi ya kiwango cha lami.
ili mwananchi awe na ukaribu wa kuweza kuvuta umeme chini ya mita mia ngapi?
200, 300, ni 300 200, at least mita 30, na tunasogeza hivyo huduma ile ili kuwe na urahisi wa mtu kuweza kupata umeme. Sasa kwenye maeneo mengi umeona kwenye umeme, vitongoji vyote nimevisoma hapa na vijiji, haikuwahi kutokea kwa miaka 4, uongo kweli, iliyopita, nyuma ya miaka 4 haikuwahi kutokea. Kwa hiyo tumefanya kazi hiyo, lakini pia kwenye eneo la maji ameeleza mtaalamu hapa, tunakusudia kuweka maji au kupeleka mtandao wa maji katika jimbo letu lote la Shinyanga mpaka kufikia ngazi ya vitongoji. Kuna maeneo mengi kwenye kata nyingi tumepeleka, lakini kwa hapa kwetu mnafahamu Mwanubi tumepeleka maji, Magobeko tumepeleka maji kule Galamba ambapo hayakuwahi kuwepo. Uongo kweli jamani? Uongo kweli? Lakini pia kwa kutambua ile bajeti iliyokuwepo ya bilioni 1 ya maji haitoshi, tuliomba fedha tena kama maintenance kubwa na kwenye maeneo mbalimbali kuna mradi maalum. Kwa Shinyanga changamoto ya ugawaji wa maji ilikuwa kubwa sana. Baada ya kupata bomba kutoka Ziwa Victoria, namna ya kusambaza na kufikisha kwenye kila maeneo ya kata, vitongoji na vijiji ilikuwa ngumu. Tulichokifanya ni kutafuta fedha kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi tuliopeleka shida zetu, mimi hapa kama mbunge, tukawasilisha shida zetu Wizara ya Maji, na waliandika. Moja ya maandiko ilikuwa ni changamoto kwanza hata ya ofisi yenyewe ya SHUWASA, mnaifahamu ilivyo. Lakini la pili, tulikuwa tuna eneo lakini halijajengwa. Lakini kipaumbele kikubwa zaidi ilikuwa ni kufanya ukarabati kwenye miundombinu chakavu ya maji ya Shinyanga. Wakati huo tulikuwa tuna mtandao mdogo wa maji kutoka Ning'wa, si ndio? Sasa tumekuja kupata pipe kubwa, mabomba makubwa, na maeneo mengine uchakavu ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo tukasema lazima tupate pesa kwa ajili kwanza ya kutengeneza miundombinu ya maji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.